Hukmu tashahudi la awwali wal julusi lahu, hukumu ya atahiyatu na kile kikao chake, wajibu, ni lazima. Kile kikao cha kwanza na ile atahiyatu ya kwanza kwenye zile rakaa mbili za kwanza, wakati unakaa atahiyatu, haya mambo mawili ni lazima. Atahiyatu yake na kile kikao ni lazima. Wa hadha madhhabu lhanafiyati, haya ni madhehebu ya Abi Hanifa, walhanabilati, na ni madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, wa riwayatun an Malikin, pia ni riwaya nyingine upande wa Imami Malik. Wa dhahaba ilaihi jumhurul muhaddithin, na msimamo huu ndio wamesimamia maulamaa wote wa hadithi ya kwamba atahiyatu na kile kikao chake cha kwanza ni wajibu, ni lazima kwa yule mwenye kuswali. Wa huwa qaulu Ibni Bazi wa Ibni Uthaymin, na ndiyo kauli ya mwanachuoni ambaye anaitwa Ibn Baz na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu kinachoitwa Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 83. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 450. Nenda kwenye kitabu Nailul Autari Lishaukani, kitabu nambari 2, ukurasa 314. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumtii Libni Uthaymin, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 324. Al-adillatu minas sunnati, tuangalie dalili kupitia mfumo wa hadithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na hiki kikao na ile atashahudi ya kwanza. An Abdullah bin Buhaina radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Buhaina, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, swalla bihim dhuhra, aliwaswalisha maswahaba wake swala ya adhuhuri. Faqama fi rak'ati alulayaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama kwenye zile rakaa mbili za kwanza katika swalati dhuhuri. Lam yajlis, hakukaa ile atahiyatu ya kwanza na kile kikao cha kwanza. Mwanielewa? Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaswalisha masahaba wake swalatu dhuhuri, akasahau kukaa kikao cha kwanza. Maana yake hapo ile atahiyatu hakuisoma kwa sababu hakukaa, na kile kikao chenyewe pia hakufanya nini? Hakukikaa, amesahau. Mtume amesimama. Faqama nnasu ma'ahu, watu na wao wakasimama pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata idha qada salata, mpaka Mtume alipomaliza swala, wantadhara nnasu, na wakawa wanasubiri watu taslimahu, salamu yake ya kumaliza swala. Kabbara, Mtume akapiga takbira, wa huwa jalisu, akiwa bado amekaa kwenye ile atahiyatu ya mwisho. Mwanielewa vizuri? Kwenye kikao cha mwisho. Kabara, alipiga takbira, wa huwa jalisun, hali ya kuwa na yeye amekaa. Fasajada sajadataini, Mtume hapo akasujudu sijida ngapi? Mbili. Kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu. Thumma sallama, baada ya kusujudu zile sijida mbili ndipo akatoa salamu. Mmenielewa hapo? Hapa kuna baadhi ya mambo katika hadithi hii tunajifunza ya kwamba pindi yule mwenye kusali amesahau kile kikao cha kwanza, Ambapo hakuwahi kusoma atashahudul awwal, baada ya kusahau akasimama wakati alikuwa anatakiwa akae kwenye rakaa ya pili, kile kikao moja kwa moja anapokuwa yule mtu amesimama, hatakiwi kurudi chini kama amekumbuka. Si ushasimama? Ah, mimi sikukaa bwana kile kikao. Kwa maana hiyo hata ile atashahudul awwal sikuisoma. Kama ushasimama sawa sawa, haufai kurudi. Lakini mathalan wakati wataka kuinuka haujasimama, wakati wataka kuinuka namna hii haujasimama, ukakumbuka sijakaa mimi kikao cha kwanza, pale pale utarudi utakaa. Lakini ukishasimama haufai kurudi. Hayo ni masala ya kwanza tuyaelewe. Masala ya pili, ikiwa mathalan umesahau kama hivi kikao kile cha kwanza, wakati umesimama, maamuma hawafai kukulazimisha wewe urudi chini. Kuna baadhi ya maamuma ambao wamekumbuka ya kwamba huyu imamu wetu bwana hajakaa ile atahiyatu ya kwanza, wanaanza kumwambia subhanallah, wakati tayari imamu ashasimama moja kwa moja. Haya ni makosa tunayafanya. Imamu ikiwa ashasimama haufai kumkumbusha tena kumwambia subhanallah. Kwa sababu gani? Kwa sababu hicho kikao atakuja kukikava kupitia zile sijida mbili ambazo amezisujudu Mtume, ambazo zinaitwa sujudu sahwi, ni sijida za mtu ambaye amefanya nini? Amesahau. Alo, mmenielewa? Lakini masala ya tatu katika hicho kikao ambacho mtu hakukikaa, ikiwa mathalan kile kikao haukukikaa, ukaenda kwenye rakaa yako ya tatu ile, ukaenda mpaka mwisho ukamaliza, kabla haujatoa salamu ndipo unatakiwa usujudu sujudu sahwi. Yaani ushamaliza mambo yako yote, zile dua ushamaliza, ushasoma zile, sasa ndo watakiwa utoe salamu. Kabla hujaitoa hii salamu, watakiwa upige takbira, Allahu akbar, nenda ukasujudu, Allahu akbar, kisha ukae, Allahu akbar, unasujudu, Allahu akbar, unakaa, husomi chochote hapo kwenye hicho kikao. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Mmenielewa? Na kikao hiki ambacho unakitolea salamu, tuelewana vizuri ya jamaa, kikao hiki ambacho kwamba unachokitolea salamu ni kwa yule ambaye kwamba atakuwa amepunguza katika swala kitu kama hivyo, hakukaa atahiyatu ya kwanza. Lakini ikiwa umeongeza rakaa, ni rakaa tano mfano, umekaa kikao cha kwanza kama kawaida, sawa, ukainuka rakaa ya tatu, ukaja ukawapeleka watu, ukainuka rakaa ya nne, ukaja ukawapeleka watu. Wewe kwenye fikra zako wajua hii ni rakaa ya tatu, wasimama rakaa ya tano, lakini kwenye akili wewe wajua ni rakaa ya ngapi? Ya nne. Afwan, rakaa ya tano. Ikiwa ni rakaa ya tano, hata kama ushasimama, maamuma wanatakiwa wakulazimishe urudi chini. Halo, mwanielewa? Isha ina rakaa tano, adhuhuri ina rakaa tano, alasiri ina tano, au tuseme magharibi ina nne. Sasa ikiwa mathalan waongeza rakaa, ushasimama rakaa ni nne, wewe wapigisha watu rakaa tano, pale pale maamuma wakukomalie, yani wasinyamaze, subhanallah, yani maana yake rudi chini. Mmenielewa? Sasa swali linakuja, yule aliyepunguza kitu kwenye swala kinakaviwa na sujudu sahwi kabla hajatoa salamu. Je, huyu ambaye kaongeza rakaa, rakaa ni ya tano, kama ni magharibi rakaa ni ya nne, ameongeza, inakuwaje? Kama mfano rakaa ni nne ukaongeza moja zikawa tano, ukalazimishwa kurudi chini, Watakiwa sujudu sahwi, utasujudu baada ya kutoa salamu. Hapa watu wengi wanafeli, mmenielewa? Watu wengi wanafeli hapa, kwa sababu ukisujudu kabla ya kutoa salamu tayari awali ushaongeza rakaa, na hiyo sujudu ambayo unayosujudu kabla hujatoa salamu umeongeza kitu. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje sasa? Utarudi chini, sawa, utakaa tahiyatu kama kawaida, sawa, utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu ndio utakwenda sujudu sahwi. Alo, mmenielewa Kiswahili hapo eh? Hivyo ndivyo inavyotakiwa kisheria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusahau ile atahiyatu ya kwanza ile, akasimama kabla hajatoa salamu akiwa amekaa kwenye kikao cha mwisho, Mtume aliweza kusujudu sujudu sahwi, kisha baada ya hapo akafanya nini? Akatoa salamu. Sheikh, mmenielewa vizuri hapo? Naam. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 829, Muslim kaipokea kwa nambari 570. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhadith, hadithi tulioisoma, dalilun, hii ni dalili ala anna tarka tashahudi la awwali sahwan, kwamba yule ambaye atasahau ile atahiyatu ya kwanza, yajuburuhu sujudu sahwi, analazimika kusujudu sujudu sahwi. Hadithi inatupa mwongozo huo kwamba ikiwa umesahau kikao cha kwanza kabla hujatoa salamu, unalazimika usujudu sujudu sahwi. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi umma wangu nikiswali. Rawahu al-Bukhari, ambayo ni hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 631. Yadullu, hadithi hii inatupa muongozo na dalili ala wujubi tashahudi al-awwali, juu ya ulazima wa ile atahiyatu ya kwanza. Usiseme hii atahiyatu haina mpango. Hadithi hii inatupa mwongozo kwamba hii atahiyatu ya kwanza ni lazima. Wajubaranuhu huna inda tarkihi, na kulazimika kwake mahala hapa kwa kuiacha hiyo atahiyatu ya kwanza, dalla, inatupa mwongozo ala annahu, ya kwamba hiyo atahiyatu ya kwanza, wa in kana wajiban, na hata ikiwa ni lazima, fa innahu, hakika ya mtu huyo, yujbaru bisujudi sahwi, atalazimika lazima asujudu sujudu sahwi. Shekhe, mmenielewa hapo eh? Naam. Nenda kwenye kitabu Subulu Salam Liswanaani, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 202. Hadithi ya pili katika ushahidi wa jambo hilo. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, fa idha salla ahadukum, na pindi anaposwali mmoja wenu, faliyakul, na aseme maneno gani? Attahiyatu lillahi. Haya maneno unayasema wapi? Nauliza, attahiyatu lillahi ambayo mtume anatuambia anaposwali mmoja wenu anatakiwa ayaseme. Haya maneno unayasema wapi au sehemu gani? Mbona hamnijibu? Kwenye kikao kile. Naam. Kwa hiyo hapa moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha ya kwamba hiki kikao ni nini? Ni lazima. Fa idha salla ahadukum falyaqul, pindi anaposwali mmoja wenu na aseme attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin.
Mtume akakomea hapo. Maana yake kikao cha kwanza, ikiwa unasoma ile atahiyatu, hautakiwi kuimaliza mpaka innaka hamidun majid. Unatakiwa ikiwa unasoma ile atahiyatu uishilie hapa wa ala ibadillahi salihin, kisha alafu wafanya nini hapo? Wasimama. Tumeelewana hapo? Lakini hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 831, Muslim kaipokea kwa nambari 402. Hadithi nambari 3 ya kuthibitisha jambo hilo. Wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, idha ka'adtum fi kulli rak'atayn, pindi mtakapokaa katika kila rakaa mbili. Hivyo ni vile vikao vya tahiyatu, eh? Pindi mtakapokaa katika kila rakaa mbili, faqulu, semeni maneno haya, attahiyatu lillahi. Bado hadithi hii ya tatu inathibitisha ya kwamba hiki kikao ni nini? Ni lazima. Hadithi hii pia imepokewa na Imamu Ahmad kwa nambari 4160, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih Sunani Nasai kwa nambari 1163. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Anna qawlahu, hakika hili neno lake Mtume, faqulu, semeni, yani nyinyi mnaoswali, attahiyatu lillahi amrun fi kulli rak'atayn, hii ni amri ya Mtume katika kila rakaa mbili. Wal amru yufidu alwujuba, na amri inapokuja faida yake ina maana hicho kitu ni lazima. Leo ukimwambia mtoto wako mathalan, sitaki nikuone na mtoto wa fulani kwa sababu tabia zake ni mbovu, hiyo ni nini? Si ni amri? Ikiwa ni amri, mtoto anatakiwa afanye nini? Aitekeleze amri ya baba yake. Tumeelewana katika jambo ambalo ni la sawa kisheria, sio jambo ambalo ni la makosa ya jamaa. Sio kwamba amri inakuja kwa mzazi eti hata kwenye jambo la haramu mtoto amtumikie mzazi, haiwezekani. Mzazi ni kapteni wa kula mugokaa au mairungi au anakunywa pombe, anamwambia mwanawe kwenda ukaniletee mugokaa pale wa 100. Hata kama ni amri ya baba yake, yule mtoto hafai kuitekeleza. Na ushahidi si huko, Allah anasema ni wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah anasema wazazi wawili, akatoa mfano wa dhambi kubwa kabisa ambalo ni dhambi mama, ambalo ni la ushirikina. Wazazi wawili wanapokuamrisha ili unishirikishe mimi Mola wako mlezi kitu ambacho huna ufahamu na elimu nacho, mja wangu, fala tuti'huma, usiwatii na usiwasikilize wazazi wako kwenye hilo. Lakini kutowatii sio kwamba eti wakosee heshima na adabu, hapana. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi nao katika dunia kwa wema. Umenielewa? Kwa hiyo sio kila amri inatekelezwa. Amri inayotekelezwa ni ile ambayo inaambatana na sheria ya Allah na sheria ambayo imekuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa Mtume alipowaambia watu pindi mnaposwali semeni attahiyatu lillahi, maana yake hii ni amri, na amri inapokuja faida yake ni lazima hicho kitendo unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo ile attahiyatu ya kwanza ni nini? Ni lazima attahiyatu na kikao chake. Nenda kwenye kitabu Aslu Sifati Salati Nabii lil Albani, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 866.